Ni Mkamba Rangers FC ya Morogoro, yenyewe itafuatwa na Mvuvuma FC kutoka Kigoma. Rhino Rangers ya Tabora itaanzia nyumbani, itafuatwa na Alliance School FC kutoka Mwanza. Panone FC ya Kilimanjaro itakuwa nyumbani ikikaribisha Coca-Cola Kwanza FC kutoka Mbeya. Polisi Morogoro ya Morogoro itakuwa nyumbani ikikaribisha Mshikamano Sports Club ya Dar es Salaam. Sabasaba United FC ya Morogoro yenyewe itaikaribisha Abajalo FC ya Tabora. Magereza ya Iringa itaikaribisha Polisi Dar es Salaam ya Dar es Salaam. Milambo Sports Club ya Tabora itaikaribisha Town Small Boys ya Ruvuma. Abajalo FC ya Dar es Salaam itakaribisha Transit Camp ya Dar es Salaam. Ruvu Shooting ya Pwani
Anaitwa nani yule msemaji? Masau Bwire.
Itaikaribisha Cosmopolitan FC Dar es Salaam.
Cosmo. Makongwe.
Singida United kutoka Singida itaikaribisha Biahulu FC kutoka Shinyanga.
Yeah.
Biahulu FC.
Sio Bulyanhulu.
Biahulu.
Bulyanhulu, Bulyanhulu.
JKT Rwamkoma FC yenyewe itaikaribisha Villa Squad ya Dar es Salaam.
Rwamkoma itakuwa Kigoma eh? Rwamkoma itakuwa Kigoma.
Yeah. Okay. Wenda Sports Club ya Mbeya yenyewe itaikaribisha Madini Sports Club ya Arusha. Tumebakiwa na timu mbili, ambapo Pamba Sports Club ya Mwanza yenyewe itakuwa nyumbani kucheza na Polisi ya Dodoma. Tumekuwa na jumla ya timu 32 kutoka na mechi 16 katika hiyo raundi ya kwanza.
Nani Martin?
Yeah, sasa ukaribishe group photo.
Sasa ndugu zangu, very briefly naomba tuje kwenye maswali na majibu na ushauri, mapendekezo ili tumalize hafla yetu. Atakuja kuzungumzia pale anayeulizwa.
Naam, karibu. Jitambulishe na
Mimi naitwa Mahmoud Zuberi, mwandishi wa kujitegemea na mmiliki wa binzuberi.co.tz. Mimi nataka ufafanuzi kwenye swala moja tu. Naam. Niende pale? Mbona sina umaarufu huo? Mateja. Eh? Naitwa Mahmoud Zuberi, mwandishi wa habari wa kujitegemea na mmiliki wa binzuberi.co.tz. Swali moja nataka ufafanuzi kwamba kimsingi bingwa wa nchi anakwenda kushiriki Champions League automatically. Ikitokea bingwa wa nchi akawa tena bingwa wa FA, ina maana anakuwa na hold nafasi mbili. Utaratibu hapa utakuwaje kwa bingwa wa nchi kushiriki mashindano ya kimataifa? Baada lingine ni kuweka sawa kumbukumbu za mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano Kaburu, alikuwepo, amesahau kidogo. 1997 Haikuwa mara ya mwisho kufanya kombe la FA. Ni mwaka ambao Tanzania Stars alichukua kombe la FA akatetea 98 mara zote mbili akimfunga Simba. Mara ya mwisho tumefanya kombe la FA mwaka 2002, Jamal Malinzi, rais wa TFF, alikuwa katibu wa Yanga. Timu moja ya mtaani Beka Rangers ya mdogo wake Madega iliingia fainali na JKT Ruvu. Wakachukua kombe JKT Ruvu na walishiriki kombe la shirikisho mwaka 2003. Jamal Malinzi anakumbuka. Ni mwaka ambao Malinzi alipata mchezaji kutoka Beka Rangers, Abu Ramadhani Amokachi. Ndio mwaka ambao tulifanya FA Cup kwa mara ya mwisho. Kutusaidia waandishi wa habari na kumbukumbu za mpira wa Tanzania, tuwekeni sawa. 2001 kombe la FA lilichukuliwa na Simba baada ya kukaa nje ya mashindano ya taifa kwa miaka mingi sana. Walimfunga Yanga kwa penalty. Yanga alishinda mechi ya kwanza Arusha, Vincent Tendwa. Mechi ya pili Simba akashinda goli 1-0, tukaenda kwenye penalty shootout. Tanzania 1 wakati wa Mwameja alipangua penalty ya Chibe Chibindu. Simba akarudi kwenye mashindano ya kimataifa baada ya miaka 5 nadhani. Asanteni.
Asante, tuweze kupata jibu.
Hii ndio encyclopedia.